Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Vijana watatu wakazi wa kijiji cha Kamnyazya kilichopo wilaya ya Sumbawanga mkoani Rukwa wanashikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kumuua bibi yao kikatili kwa kumponda na mawe, huku wakihusisha na imani za kishirikina. Na hapa Ayo TV na Millard Ayo.com tumefika makao makuu ya jeshi la polisi kuonana na kamanda wa polisi mkoa wa Rukwa SACP Shadrack Masija, ambapo amezungumzia jambo hilo. Mimi ni Wilson TZA.
Ni kwamba jeshi la polisi mkoa wa Rukwa tunawashikilia vijana watatu kwa tuhuma za mauaji. Vijana hawa walimuua bibi yao kabisa. Huyu anaitwa Alex Kisulo, ana miaka 80, ni Mfipa, mkazi wa kijiji cha Kamnyazya wilaya ya Sumbawanga. Vijana hawa watatu ambao tunawashikilia kwa tuhuma hizo za mauaji ya kumuua bibi yao, mmoja anaitwa Regius Edward ana miaka 25, mwingine ni Musa Mwananjera miaka 30, na watatu anaitwa Ezekia Danilius miaka 22. Wote hao watatu ni Wafipa na ni wakazi wa kijiji hicho cha Kamnyazya wilaya hii ya Sumbawanga. Mauaji haya au tukio hili walilitenda tarehe 23 mwezi Aprili mwaka huu 2024 majira ya saa 3 asubuhi kwenye hicho kijiji nilichokisema. Ni kwamba hao wote watatu walikuwa wanamtuhumu huyo bibi yao kwamba anaua watoto wao hadi kufikia idadi ya watoto watatu kwa imani za kishirikina. Hivyo siku hiyo walipanga wamuue na wakamvizia akiwa shambani. Wakati anatoka shambani, basi walimkamata, wakampiga, wakamwangusha chini, then wakaanza kumponda ponda kwa mawe kichwani hadi walipohakikisha kwamba amefariki. Watuhumiwa baada ya kutenda kosa hilo walikimbilia huko mkoa wa Katavi ambako walikwenda kujificha, na sisi tumewafuatilia hatimaye tukawakamata wote watatu. Kwa sasa tunakamilisha taratibu za kiupelelezi kwenye mambo yaliyosalia ili tuweze kuwafikisha mahakamani waweze kujibu tuhuma hizo za kumuua bibi yao tena kikatili. Nitoe wito kwa wananchi. Hawa watuhumiwa wakati wanahojiwa wameeleza huyo bibi yao alikuwa anamtuhumu kwamba anaua watoto wao kwa imani hizo za kishirikina. Lakini walipoulizwa kama watoto walipougua walipelekwa mahospitali, hawakuhangaika hata kuwapeleka hospitalini. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu hii ya 6 imejenga zahanati, vituo vya afya takriban kila kata na kila wilaya. Hatuoni sababu za kuanza kutumiana kabla hata ya kwenda hospitalini. Watu wakiugua wapelekwe hospitali. Huko hospitalini wakishindwa ndipo tuangalie taratibu zingine za tiba za asili au za kienyeji. Kwani watake wananchi tuvitumie vituo vya afya na zahanati zilizoko huko kwenye vijiji vyetu kupata tiba.